Wataalamu wa masuala ya uzazi wanashauri kwamba kunyonyesha kwa miezi 6 ni njia sahihi ya kuhakikisha mtoto amekuwa mwenye afya na kuendelea kuishi. Japo unyonyeshaji ni jukumu la mwanamke kibiolojia, wanaume pia wanalo jukumu muhimu ili kuhakikisha mtoto amenyonyeshwa kwa miezi 6.
Changamoto napeana sio kwa wamama na wababa wenzangu kama mimi. Moja ni wahakikishe vizuri juu hii mambo ya kulea si rahisi, ni wajitoe na wakuwe na jukumu muhimu sana kupea support ama kumsaidia mke wao ama wake zao kwa mambo ya nyumbani sana sana. Juu kulea mtoto akiwa mchanga si jambo rahisi.
Wanaume pia wanalo jukumu la kuhakikisha mama amepata chakula kilicho na virutubishi bora na kupumzika vya kutosha.
Kuhakikisha bibi amekula chakula ya kutosha na amekula ile chakula inavaa kuwa mtoto akiwa mchanga asilikuwe na matatizo ya tumbo ama ya kimwili. Ile ingine ni kusaidiana kwa mambo ya nyumbani kama kumchotea maji, kumsaidia kwa mambo ya kufua, kumsaidia na mambo ya upishi.
Jukumu ya mwanaume kwa familia ni kutunza bibi yake vizuri. Wakati ananyonyesha, mpe ile jukumu yako inafaa. Unamlisha vizuri. Kama ako na shida yoyote ya kimwili, unaweza mpeleka hospitali, anaangaliwa mashida yake, asije kuleta ugonjwa katika ile mtoto anamnyonyesha, isiwe ikuje kumdhuru baadaye.
Baadhi ya wanaume tuliozungumza nao pia wameshauri wazazi kujipanga vizuri kifedha ili kumpa mtoto mazingira salama.
Lazima wazazi wapange kuzaa kwa sababu wawe na mpangilio ya kama wanataka kuzaa mtoto ndio wakuwe na hiyo formula ya kulea mtoto, kwa sababu mkizaa bila kupanga hiyo itakuwa shida, na ndio utaona watu wananyonyesha watoto wao kwa mwezi mmoja ama mbili wanaacha, kwa sababu hawakuwa na mpango, wametufanya kuzaa. Kwa hivyo sisi kama wazazi ni lazima kwanza tujipange, tunataka kuzaa, tunataka na tupange plani yetu after kuzaa tutafanya nini.
Utafiti unaonyesha kuwa iwapo baba mzazi ataunga mkono mtoto kunyonyeshwa kwa miezi 6 kikamilifu, basi ushawishi potovu kutoka kwa jamii hautapata nafasi. Hii ni kwa sababu ya mamlaka ya mwanaume katika jamii. Faith Ndeto, Undugu TV.